Vipimo hivi ni vipimo muhimu sana kwa ajili ya wewe mgonjwa wa presha, lakini kuna namna ya kuweza kuvitumia katika mazingira tofauti tofauti. Kuna kipimo cha systolic pamoja na diastolic. Vipimo hivi vinatofautiana, kwani systolic ni kipimo ambacho kinapima msukumo wa damu wakati ambako moyo unadunda, yaani ukuta umepanda ngazi, umepanda ghorofa, umetoka kukimbia, umetoka kutembea. Kipimo hichi ndicho ambacho kitatumika kupima mapigo yako ya moyo ili kugundua presha yako ipo ngapi. Lakini kipimo cha diastolic ni kipimo ambacho unakipima tayari ushapumzika, umekaa umerelax, yaani moyo wako ukiwa haudundi, ukiwa umetulia. Kwa sababu gani? Ukitumia kipimo cha systolic kupima wakati moyo umetulia, utashangaa utaonyeshwa kwamba hauna presha kabisa. Ama ukitumia kipimo cha diastolic wakati umetoka kukimbia, umetoka kutembea, itaonyesha kwamba presha yako haieleweki, iko imepanda ama imeshuka. Hivyo kabla ya kupima changamoto ya presha, hakikisha unazingatia ni kipimo gani ambacho unakitumia kupima changamoto yako ya presha. Naitwa Golden Healthcare, nimekuwa nikiwasaidia zaidi ya watu 300 kila wiki kwa ajili ya kutatua changamoto zao za presha. Endelea kufuatana nami kwa kulike, comment na kushare ili watu wengi zaidi wazidi kujifunza.